Kwamba mambo sasa ni moto. Treni imepokelewa rasmi katika mkoa wa Arusha na ipo tayari kuanza safari zake kutoka Arusha.
Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto Afrika.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa, hili ni tukio kwa upande wa abiria la pili. La kwanza tulifanya kama mwezi mmoja uliopita, na tulikuwa na watu wengi sana hapa, na tukio lililopita la abiria lilikuwa kwa ajili ya majaribio. Kwa mujibu wa wareguleta wetu, tunatakiwa kabla hatujaanza safari tufanye majaribio, na wenyewe LATRA wanakuwa wanaangalia uimara wa treni na usalama wake. Baada ya hapo, kuna mambo mengine ambayo yalifuatia, ambayo najua Mheshimiwa mgeni rasmi ulijua kwamba tulikuwepo hapa kufanya vikao na wadau mbalimbali kwa ajili ya kukubaliana bei, lakini vile kulikuwa na marekebisho fulani fulani kwa ajili ya usalama wa treni hii inapopita. Kwa baada ya majaribio na hatua za kisheria kupita zote, ndio leo tumeanza safari ya kwanza rasmi. Kwa maana kwamba sasa hivi wakazi wa Arusha mtaiona hii treni tena na tena na tena na tena na tena.
Arusha oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kaimu mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa bodi ya shirika la TRC, mkurugenzi mtendaji wa shirika letu la reli, mkurugenzi wa jiji, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Arusha, ndugu wananchi, narudia tena kusema Arusha oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu za wanaarusha ni kutoa shukrani kubwa kwa ahadi hii ambayo mkurugenzi wa shirika letu la reli alikuwa hapa mwezi mmoja uliopita akifanya majaribio na akaahidi kwamba baada ya mwezi mmoja treni itaanza kufika hapa. Naomba tumpigie makofi na kumpongeza sana. Ni kwamba umeweza kutimiza ahadi hiyo na leo tumeshuhudia hapa treni imefika na wote tumeiona. Asante sana sana sana, tumpigie makofi tena. Sisi kama wana Arusha tunaonyesha furaha zetu za dhati kwamba tumepata usafiri wa uhakika utakaoweza kusaidia usafiri wa wanadamu kama abiria, lakini vile vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo simenti na bidhaa zingine za madukani. Tunashukuru sana sana kama wana Arusha, na tunaomba mtufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ahadi yake aliyoitoa kuweza kurudisha usafiri wa treni baada ya miaka 30.
Kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta ambaye amenituma mimi nije nimwakilishe kutokana na majukumu muhimu ambayo ameenda kuyafanya ya kiserikali ambayo yanahusisha wananchi kama sisi. Kwa hiyo ameniagiza na kunituma kama msaidizi wake nije nimsaidie kumwakilisha hapa, na mimi nimekubali kumwakilisha kwa sababu tunampenda mkuu wetu wa mkoa. Sasa naomba mumpigie makofi na kelele nyingi Mheshimiwa mkuu wa mkoa oye! Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutupa uzima na afya. Leo hii tumeweza kukutana na kufanya jambo la kihistoria jambo ambalo hatujawahi kuliona takribani miaka 30 iliyopita. Naomba muipongeze serikali yenu kwa kazi kubwa. Lakini jambo la pili, viongozi wenzangu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli katika kipindi chake cha miaka 5 tangu tulipomchagua na alipoapishwa tarehe 5 Novemba 2015, kwa mara ya kwanza leo ndo tumeshuhudia ujio wa treni ikija na abiria hapa kutoka Dar es Salaam. Hili jambo ni kubwa ni dogo? Kama kubwa piga makofi kwa Dr. Magufuli. Lakini niwapongeze kwa dhati, baada ya kumpongeza rais wetu mpendwa kwa kazi ambayo ameifanya, niwapongeze ndugu zetu na viongozi wenzetu wa TRC, mwenyekiti wetu wa bodi, mkurugenzi wa TRC, watumishi wote wa TRC kwa namna ambavyo wametii maagizo ya serikali ya Dr. Magufuli, namna walivyochapa kazi, hawajapumzika, na fedha ambazo rais alizileta kwa ajili ya reli ya kaskazini ikarabatiwe, wameisimamia vizuri, matunda yake ndo haya mnayaona. Wapigieni makofi TRC. TRC oye! TRC oye! Arusha oye! Lakini ndugu zangu, wanasema ukweli huwa unajitenga na uongo. Kuna baadhi ya watu ambao sio wazalendo wa nchi hii, hawakubali kila jambo linalofanywa na serikali. Leo hii Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ametoa fedha zaidi ya bilioni 15 kufufua reli hii. Leo hii tunapozungumza, umati huu mmekusanyika hapa na sisi watumishi wenu tukiwa juu ya treni hii. Mheshimiwa Rais amefikisha treni hapa Arusha. Lakini jambo la kufurahisha, nauli kwa mwezi huu wa 10 ni 16,000. Sasa kwa nini msipige vigeregere vingi? Lakini ukiachana na hiyo, bado treni hii itasaidia sana wananchi wa jiji la Arusha. Mabasi, ukipanda basi kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ni shilingi ngapi? 36,000, 33,000. Rais amewaletea treni mpande kwa 16,000. Ni jambo dogo? Ni jambo dogo? Wangapi wamefurahi treni kufika hapa? Punga mkono juu kabisa. Arusha oye! Sasa mniambie, treni inapokuja kwa nauli 16,000, katika fedha ambayo ungelipa kwenye basi umeokoa zaidi ya 16,000. Hiyo fedha ni ndogo ni nyingi? Inasaidia mambo mengine, haisaidii? Mheshimiwa Rais ameamua kuboresha miundombinu ya nchi hii ili kila mwananchi awe na uchaguzi wa kitu anachokipenda. Anayetaka kupanda basi akapande basi, anayetaka treni apande treni, na rais ameleta treni kwa gharama nafuu zaidi. Anayetaka kupanda ndege akapande ndege, na rais amenunua ndege 11. Pigeni makofi kwa rais wetu.
Ni baada ya miaka 30 ambapo wakazi wa Arusha tumeweza kuipokea treni kwa mara ya kwanza, treni ya kisasa kabisa ambayo itaweza kusafirisha abiria kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam kwa bei nafuu kabisa kama ambavyo viongozi mbalimbali wametuelezea siku hii ya leo. Na tutaweza kuhojiana na watu mbalimbali namna gani ambavyo wameweza kuifurahia treni hii na namna gani ambavyo itaweza kunufaisha wakazi walioko Arusha pamoja na mikoa mingine inayofuatana mpaka Dar es Salaam.
Wananchi, kwa majina yangu naitwa Anna Agata Msuya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa viti 15 Tanzania Bara, ni mkazi wa mkoa wa Arusha. Treni hii nimeipanda jana kutokea Dar es Salaam na tumeondoka saa 8:30 on time na tumefika huku kwa muda tulioweza kufika. Lakini ninachoweza kuwashuhudia wananchi wenzangu ni usafiri salama, usafiri ambao umejipambanua kuwasaidia wananchi wanyonge, kwani kwa sasa shirika hili limetoa punguzo ya bei kwa mwezi mzima, na uzuri wa tiketi hizi unaweza ukazipata online. Kwa hiyo unaweza ukawa popote ukafanya booking na ukapata tiketi yako kwa mapema. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni ulinzi. Hakuna wezi wala vibaka wanaoweza kuingia, kwa sababu mtu anayeingia ni aliyekata tiketi, lakini kuna maaskari ambao wanatembea mabehewa yote.
Kwa hiyo niwahakikishie wenzangu wananchi wa Arusha na Moshi na Kilimanjaro kwa ujumla watumie fursa hii kwa ajili ya kuweza kujiinua kiuchumi, tukizingatia nchi yetu imeingia katika uchumi wa kati. Basi tusipitwe na tuendelee kuliunga shirika letu la reli. Kwanza usafiri wenyewe ni comfortable, miguu haiumi. Hata wale Waswahili wanaposema kuna buffet nzuri, unakula chakula cha uhakika, si cha baridi. Lakini pia ile mambo ya kuchimba dawa unatumia tu ustaarabu, kwa sababu vyoo vyake viko vizuri sana.
Ni mkuu wa kituo cha reli hapa Arusha. Nafikiri muda si mrefu mmeona treni ya abiria kwa mara ya kwanza inaingia. Sasa hii ni treni rasmi. Wananchi wa mkoa wa Arusha walikuwa wana kiu siku nyingi ya kutaka kutumia usafiri huu. Maana hapo nyuma tulikuwa tuna majaribio, watu wengi walikuwa wana hamu, lakini sasa kiu yao imetimia. Treni imeshafika, nafikiri mnaiona yale tulikuwa tunaongea sasa yameonekana. Kwa hiyo wananchi wa Arusha tunawasisitiza na kuwahimiza waweze kutumia treni yetu. Nafikiri mmeiona ni treni bora ya kisasa, iko vizuri na hata waliosafiri nafikiri wamewaambia. Cha muhimu cha kuzingatia ni kutunza miundombinu na treni yenyewe ili iweze kuendelea kutusaidia na vizazi vijavyo.
Nimesafiri na hii treni kutoka mkoa wa Kilimanjaro mpaka mkoa wa Arusha kwa shilingi 1500 tu. Napenda kuipongeza awamu ya tano kwa juhudi kubwa ilizoonyesha ya kuweza kufufua reli ambazo nilikuwa nikiziona tu katika magazeti na kuzisoma katika vitabu. Sasa hivi naipanda live kwa mara ya kwanza kwa bei nafuu kabisa. Napenda kumshukuru rais wangu kwa juhudi alizoweza kuzionyesha. Kwanza kaleta ushindani katika soko la usafiri, kaboresha miundombinu na sasa tunasafiri kwa bei ndogo kabisa kwa mahiri ndefu kama hizi. Pia ningependa rai yangu ni kuomba tu wakazi waliozungukwa na hizi reli kulinda miundombinu ya reli ili tuweze kuitumia kwa vizazi na vizazi vinavyokuja zaidi na zaidi. Kura yangu kwa kipindi hichi nitampa rais ambaye ameweza kuonyesha mafanikio makubwa na juhudi kubwa za kuleta maendeleo katika taifa langu.
Nimefurahi kwa kitendo hicho cha treni kuiona, kwa sababu kiukweli sikuwahi kupanda, leo ndo mara ya kwanza nimepanda. Nilikuwa nasikia watu wakipotosha kwamba haina ubora. Kwa kweli nimepanda, nimerelax, watu wasidanganywe. Bei ni ndogo, ila ndani tunakaa tumerelax, tunafurahi. Kwa hiyo nampongeza Dr. John Pombe Magufuli kutuletea maendeleo haya, ndio maana tumekuja na tumepanda hii treni kumuunga mkono.
Mtazamaji wa Redasa TV, kama ulivyoona ni tumepokea treni mpya ya abiria kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, treni ambayo itakuwa ikibeba abiria kwa bei nafuu kabisa kama ulivyoweza kuwasikia viongozi mbalimbali wakisema. Lakini siku ya leo umeweza kuwasikia walivyo na furaha sana katika kuipokea treni hii na namna itakavyoenda kuwanufaisha kiuchumi. Usiache kusubscribe channel yetu kwa jina la Redasa Production, lakini kwa jina hilo hilo Facebook, blog na Instagram kwa jina la Redasa Production. Mimi ni Ana Kishimbo.